Karibu katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umepitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification, tayari utakuwa umeshajiunga nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Taarifa ambazo zinasambaa hivi sasa kwa kasi zaidi, japokuwa sio rasmi, ni taarifa ambazo zinamhusu kocha wa klabu ya Young Africans Nasreddine Nabi. Kwenye mechi mbili zijazo amepewa michezo miwili tu, kwamba klabu ya Yanga isipopokea matokeo mazuri katika michezo hiyo, basi ataondolewa katika klabu hiyo, kwa sababu klabu ya Yanga imekuwa ikicheza michezo kadhaa inakosa kupata matokeo. Hata ukija kuangalia katika msimu wa 2020 2021 wa ligi kuu kandanda Tanzania bara, Yanga ilikuwa haina matokeo mazuri katika mechi ambazo alikuwa akicheza. Lakini hivi sasa baada ya kukaa kambi na kutangazwa kwa kuanza msimu mpya wa ligi ya mabingwa barani Afrika na pia ligi kuu karibuni itaanza, kambi ilikaliwa na klabu hiyo ya Yanga na kujipa muda wa kuweza kufanya mazoezi na kucheza mechi za kirafiki, lakini klabu hiyo ya Yanga imekuwa haipati matokeo mazuri mbele ya kocha wao Nasreddine Nabi. Hivi karibuni kuna mchezo ambao ulichezwa wa siku ya kilele cha Mwananchi, Yanga walipoteza mchezo ule. Pia kuna mchezo ambao wamekuja kucheza wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, pia mchezo huo klabu ya Yanga imepoteza. Sasa imeonekana mwalimu haiongozi vizuri klabu hiyo katika mafunzo na kuweza kuwapa combination wachezaji ili waweze kucheza. Kuna watu baadhi ambao wamekuwa wakizungumza kwamba huenda ikawa ni kesi ya usajili, kwamba wamesajili usajili mbovu ndicho ambacho kinasababisha klabu ya Yanga kutokupata matokeo mazuri katika michezo ambayo wanakuwa wanacheza. Wapo wengine wanasema tu Yanga ni ile ile, hakuna ambacho kitabadilika kwa sababu ni klabu mbovu, ni klabu ambayo haiwezi ikapata matokeo mazuri ukilinganisha na klabu zingine. Sasa tetesi ambazo zimesambaa kwa kasi sana hivi sasa ni hizo zinazomhusu kocha Nasreddine Nabi wa klabu hiyo ya Yanga kupewa mechi mbili tu, asipopata matokeo katika klabu hiyo basi ataondolewa. Lakini tukija kuangalia hii fukuza fukuza ya makocha imekuwa kidogo haijengi klabu ya Yanga kwa sababu hawana muda mrefu wa kukaa na mwalimu kuweza kukipa mafunzo vizuri kikosi cha Yanga ili kiweze kuwa na muunganiko mzuri wa wachezaji katika michezo mbalimbali ambayo anaifanya. Kama kunatengenezwa combination kadhaa kadhaa ambazo wachezaji inafikia hatua wanazoeana, lakini muda kidogo mara mchezaji fulani kauzwa, mara mchezaji fulani hayupo katika kikosi. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa inachangia katika kesi ya mwalimu kuweza kuitengeneza klabu hiyo ikakaa imenyoka. Lakini pamoja na yote hayo, bado watu wanazungumza mengi kumhusu kocha huyo. Na siku ya Alhamis klabu ya Yanga itaondoka hapa nchini Tanzania kuelekea Nigeria kwa ajili ya mchezo wao wa marejeano dhidi ya Rivers United huko Nigeria, ambapo Rivers walikuja hapa nchini Tanzania wakaweza kuwachapa goli 1 Yanga kwa 0 na kuondoka na ushindi wa goli 1 na pointi 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, Yanga wanaweza wakabadili matokeo huko watakoenda wao wakiwa ugenini ili kuweza kujitengenezea nafasi nzuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika? Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5.